TV Online. Msimulizi wako si mwingine ni Shomari Hamisi. Leo tuko maeneo ya kata ya Lusindi, maarufu kwenye msikiti Baraka. Msikiti huu ambao umesimamiwa na Shehe wa mkoa Shehe Hassan Kiburwa, ndiye habibu wa msikiti huu. Lakini pia tumekuja kuzungumza machache sana na Dakta Sharawi maarufu. Mada yetu kubwa ni mwendelezo wa mtazamo na siasa huru Tanzania. Sharawi ni mwanaharakati na mwanachuoni ambaye pia ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kutafuta nafasi za kuwania nafasi za uongozi kwenye nafasi za diwani kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini vilevile ni shehe wa kata ya Lusindi. Kwa kifupi kwamba hiyo ni sehemu ya kuifahamu, lakini mada rasmi ni mtazamo na siasa za Tanzania. Karibu sana Sheikh Sharawi.
Asante. Kama ambavyo mlivyosikia katika utambulisho wangu, mimi ni Dr. Harun Sha'rawi Al-Azhari, ni naibu katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Amani na Masuala ya Kidiplomasia katika mkoa huu wa Kigoma, lakini pia ni katibu wa dini mbalimbali manispaa ya Kigoma Ujiji. Naam.
Asante sana. Labda tu kuanza tu, sababu watazamaji na wasikilizaji wanapenda sana kujua mtazamo wa siasa huru Tanzania, na wewe umekuwa katika hizi heka heka za hapa na pale kutaka uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa nafasi za udiwani pamoja na kuongoza jamii, si nafasi ndogo.
Naam.
Lakini hebu turudi tujiulize, mtazamo kwako wa siasa za Tanzania, wewe unaona siasa inaendeleaje katika Tanzania yetu hii?
Kwa ufupi sana ningependa kusema kwamba tangu tumeanza kuingia katika masala ya kidemokrasia na masuala ya uchaguzi hadi sasa tuna zaidi ya miongo 3, takriban miaka 30, na siasa katika nchi yetu hii imepita katika maeneo matatu. Naweza kusema kuna eneo la kwanza ambalo watu walikuwa hawajui namna bora ya kutumia uhuru wao kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao watakaokuja kusimamia maisha yao. Lakini zikapita zama za pili ambazo zama hizi kidogo palikuwa kuna aina ya mbinyo, kila mtu aliweza kushuhudia. Lakini zama za tatu ni hizi zama ambazo tulizonazo sasa, ambazo tunarejea katika uhuru ambao uliokuwa umefinywa katika nyakati zilizopita, ukizingatia kwamba kabla ya kuingia katika hii miongo 3 tulipita katika mtazamo wa chama kimoja. Alipita rais aliyekuwepo Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yako mazuri ambayo aliyafanya, lakini pia alipita Rais Ali Hassan Mwinyi, na baadaye tukaingia sasa katika mchakato wa masuala ya demokrasia sasa na kuingia katika chaguzi. Nafikiri ilikuwa ni kipindi cha Rais Benjamin Mkapa. Ukizingatia katika zama zile, kwa kuwa ndio watu walianza kufunguka, watu walianza kujitambua kwamba wana uwezo wa kutumia sasa ule uhuru wao na utashi wa maamuzi kuweka viongozi wanaowataka kwa kupitia mfumo wa vyama vingi, ili waweze kuwa ndio vinara katika kuwahudumia juu ya mahitaji yao wanayoyataka wakati huo. Katika kipindi hiki tulishuhudia mengi ambayo yaliweza kufanyika kwa sababu watu walikuwa wamefungwa kifikra, sasa wakawa wamepata njia ya kufunguliwa kifikra, na tukaona nini na tija ya mfumo wa vyama vingi.
Kwa maana kupata ule ni mawazo shirikishi ambayo yaliyokuwa yakitoka kwa baadhi ya watu ambao waliokuwa wamefungwa kifikra kwa wakati huo, na hatimaye yakaanza kuleta mageuzi ya kisiasa. Lakini kutoka Mkapa kuja Kikwete, ile hali ikaanza kuzoeleka na kuendelea kuboresha yale ambayo ilikuwa ni sehemu ya vikwazo vilivyokuwepo kipindi cha Mkapa, lakini sasa akaanza kuzoeleka katika kipindi cha Nyerere, ya kipindi cha Jakaya, kwa sababu na yeye alifungua milango ya uhuru zaidi, yaani ule uhuru ambao ulikuwepo ukaendelea kupanuka zaidi kwa kupitia na wakati huo sasa na demokrasia hiyo ambayo iliyotumika kipindi hicho, tukaona wabunge wengi kutoka katika vyama vya upinzani ambao walikuwa wamejaa bungeni. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali ilipata kushirikisha sauti ya chini ya watu ambayo iliyoweza kusikika katika vyombo maalum, lakini pia na kufanyiwa kazi katika mfumo wa ngazi za juu. Tunafahamiana vizuri, hii ilikuwa ni natija. Lakini kwa mara ya tatu ni wakati ameingia rais wetu kipenzi ambaye aliyefariki nani, Dr. John Pombe Magufuli, tukaja kuona kwamba asilimia takriban 90 ya wabunge waliokuwemo katika Baraza la Uwakilishi walikuwa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Hapa pakawa kuna sintofahamu kidogo kuonyesha kwamba kuna hali fulani ya mlinyo ambayo iliyokuwa imefanyika kiasi kwamba hali hii ya mlinyo ilikuwa inaturejesha katika mfumo wa chama kimoja, na ile faida yenyewe na umuhimu wa demokrasia na sauti ya watu ikawa imefanyaje, imefinywa. Lakini kutokana na siasa nzuri, mimi niweze kusema kwamba kile kilichofanyika ni kutokana na siasa nzuri za Chama cha Mapinduzi ndiyo ambayo iliyopelekea wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi kuingia wapi? Kuingia katika bunge. Ni kutokana na mfumo mzuri ambao waliojiwekea na kufanya kile ambacho kinachoonekana katika jamii, jambo ambalo sasa lilipelekea upinzani kupungua nguvu, na upinzani ulipungua nguvu kutokana na nini? Na wao kutokuwa na ubunifu wa juu ya yale mahitaji ya wananchi. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo unapokosa ubunifu, unapokosa viongozi wabunifu, maana yake yule mwenye ubunifu ndiye anachukua nafasi kubwa ambayo watu watasikiliza, lakini pia watafata nini? Watafata kile anacho watamweka madarakani, kwa sababu anaamini kwamba huyu ndiye ambaye atakayetufikisha katika malengo yetu na kutengeneza mustakabali mzuri. Sasa kwa kupitia nadharia hiyo, leo tunakuja katika kipindi cha Dr. Samia.
Kabla hujafika hapo, turudi kwanza kwenye awamu hizi mbili.
Na ndio.
Tumetoka kwa Jakaya Mrisho Kikwete tunaenda kwa Dkt. Pombe Magufuli.
Naam.
Tunasema kwamba takriban asilimia 90 ni kama ni chama kimoja cha CCM, kwa maana mfumo ule ulikuwa ni mfumo wa chama kimoja.
Mm, mm,
Unahisi miaka 10 tumefanya sasa, tumerudi kule kule, na maana na hizi tandabelua ambazo zinakumba nchi, kina Polepole unazungumza, wengine wanazungumza, wanafikiria tena kuturudisha kule kule kwa mfumo wa chama kimoja ama namna gani? Kwa sababu pia wanafika mahala wanakosoa serikali iliyo madarakani, Bwana Fred Polepole na mwenda zake aliyekuwa Spika Ndugai katika serikali yao ya awamu ya tano.
mm, mm.
Je, bado wana sera zile zile za kurudisha watu katika mfumo wa chama kimoja ama vipi?
Kwanza kabisa ni lazima watu wafahamu aina nzuri ya ukosoaji haipo katika kipindi cha uchaguzi. Aina nzuri ya ukosoaji ipo katika kile kipindi tangu serikali imechukua madaraka, na ikiwa wewe unakosoa ukiwa nje baada ya kujitoa na usikosoe wakati umo, na mwanzo ulipewa mamlaka maalum wakati yani hao unaowakosoa ndio ambao waliokupa mamlaka na kukuteua katika nyadhifa mbalimbali, na wewe ukakubali kutumika na haukuchukua nafasi ile kuweza kukosoa yaliyomo. Baadaye unaamua kujitoa, ndio unaanza kukosoa.
Kisaikolojia ni kwamba kuna lengo ambalo litakalokuwa nyuma ya mgongo, aidha maslahi ambayo uliyoyataka mapana haujayapata maslahi hayo, aidha patakuwa nyuma yako kuna watu maalum ambao wanakupa wewe shinikizo la kuweza kuyatekeleza baadhi ya mambo, aidha kukosoa kwa sababu ya kutekeleza matakwa ya wale walioko nyuma ya nini, nyuma ya mgongo.